Tunahitaji kufanya movement ya katiba na tume huru ya uchaguzi. Tumesema hatutakwenda kwenye uchaguzi wowote na tume hii. Tutafundisha makada wetu kuanzia ngazi ya chini ulazima na umuhimu wa katiba, ili tunaposema tunahitaji katiba, wanachama wetu na viongozi wetu waelewe uzito na umuhimu wa katiba. Na nimemwambia Mama Samia Suluhu Hassan, mama, mambo ya katiba sio mambo ya mapenzi yako, ni mapenzi ya taifa. Tutaitafuta, tutaipigania katiba ya nchi yetu kabla ya uchaguzi wa mwaka 2025. Sawa sawa, tunajipanga. Mama amerejesha tabasamu kwenye sura za Watanzania, na sisi kwa hilo tunamuunga mkono. Nilimwandikia nikamwambia tuonane tuzungumze, akasema tutazungumza. Akanijibu barua, mwenyekiti Mbowe, tutakutana na Chadema, tunasubiri nafasi ifike tukazungumze. Tuna vijana wetu zaidi ya 250 wako magereza, wengine wameshtakiwa kwa armed robbery, kosa ambalo halina dhamana, wengine hujumu uchumi, makosa ambayo hayana dhamana, wengine mauaji. Nimerudi nimejaa tele Arusha. Amen. Na sikomi ngo, tunasonga mbele kidijitali. Kwa hiyo ndugu zangu, CCM ni ile ile. Tunataka katiba itakayolinda haki za wananchi, itakayolinda ustawi na uhuru wetu. Serikali isichagulie tusikilize taarifa ipi ya habari. Serikali isizuie watu kuingia kwenye chama chochote wanachotaka. Serikali iache watu wafanye biashara kwa uhuru. Niwashukuru sana ndugu zangu wa Arusha. Tuna wajibu mkubwa. Viongozi wangu wa taifa nimewaambia hatutakaa ofisini Dar es Salaam. Tukimaliza mzunguko wa kwanza tunakutana baraza kuu, tunakwenda mzunguko wa pili, wa tatu. Usiku na mchana tutafanya kazi. Tunaomba na ninyi katika nafasi zenu tufanye kazi usiku na mchana.